Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka ndani ya Top 5 Media ni kuhusiana na kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche kwa ajili ya kujiandaa na mchezo utakaochezwa tarehe 18, mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Niger, ambapo mchezo huo utachezwa katika dimba la Mkapa, timu ya taifa ya Tanzania wakiwa ni wenyeji. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Tanzania itaweza kufanya vizuri katika mchezo huu, hebu bonyeza like katika video hii, na kama ni mara yako ya kwanza unatembelea Top 5 Media, hebu bonyeza like katika video hii. Kwa upande mwingine, hiki ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kikosi cha wachezaji ambao ni masinia kutoka katika ligi tofauti tofauti katika ulimwengu. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kutangazwa ni Beno Kakolanya kutokea Simba Sports Club, Metacha Mnata kutokea Young Africa, Zuberi Foba kutokea Azam, Vuai Makame Jecha kutokea KMKM ya visiwani Zanzibar. Lakini kwa upande wa defenders ama mabeki kuna Dickson Job kutokea Young Africa, Datius Peter kutokea Kagera Sugar, Kibwana Shomari kutokea Young Africa, Abdi Banda kutokea Chippa United ya Afrika Kusini, Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Young Africa, Ibrahim Abdullah Bacca kutokea Young Africa, Kennedy Juma kutokea Simba Sports Club, Lameck Lawi kutokea Coastal, Himid Mao Mkami kutokea El Maha Misri, Mzamiru Yasin kutokea Simba Sports Club. Na kwa upande wa viungo wengine ni Novatus Dismas kutokea Zulte Waregem ya nchini Ubelgiji, Idrisa Bilali kutokea FK Gozrade ya Bosnia, Azizi Andabwile kutokea Singida Big Stars, Ben Striker kutokea Basford United ya nchini Uingereza, Mudathir Yahya Abbas kutokea Young Africa, Rafael Daudi Lot kutokea EF Football Club, Morris Abraham kutokea FK Sporta Subotica ya Serbia, Adolfo Bitego kutokea Volzuga ya nchini Iceland, kuna Simon Epigodi Msuva kutokea Al-Qadsiah ya nchini Saudi Arabia. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye ameweza kuitwa katika kikosi hiki ni Abdul Suleiman Sopu, mchezaji kutokea Azam Football Club. Bila kusahau Kibu Dennis kutokea Simba Sports Club ameweza kuitwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kujiandaa dhidi ya Niger. Lakini kuna Mbwana Ali Samatta kutokea KRC Genk ya nchini Ubelgiji, kuna Adi Yusuf kutokea Barclay Football Club ya Uingereza, kuna Tiba John kutokea hata klabu katika falme zile za Kiarabu, lakini kuna Bernard Kamungo kutokea FC Dallas ya nchini Marekani. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche, huku Simba ikimtoa mchezaji anayofahamika kwa jina la Kibu Dennis. Mchezaji mwingine ni wa Simba ni Mzamiru Yasin Selemba, bila kumsahau Mohamed Hussein Shabalala wa Simba Sports Club na Beno Kakolanya. Lakini kwa upande wa Yanga wao wameweza kumtoa Metacha Mnata, Dickson Job, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahimu Abdullah Bacca, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya Basi, au ndio wachezaji kutokea katika klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini tunaona kikosi hiki kwa mujibu wa wachambuzi wengi ni kwamba kocha Adel Amrouche ameweza kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji wale wanaocheza soka la nje ya bara la Afrika. Ukiangalia kuna mchezaji mpya kama Bernard Kamungo kutokea Dallas ya Marekani, kuna Tiba John kutokea hata klabu ya Falme za Kiarabu, kuna Adi Yusuf kutokea Barclay ya nchini Uingereza, kuna mchezaji mwingine anaofahamika kwa jina la Adolfo Bitego kutokea Volska ya nchini Iceland. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kuchagua wale wachezaji ambao baadhi yao mara kwa mara wamekuwa wapewi nafasi, lakini ndio hivyo ameweza kuwajumuisha katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ambapo ikumbukwe Tanzania wako kambini kwa sasa wakijiandaa na mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 18 ya mwezi huu wa sita dhidi ya Niger. Kama Tanzania wakifanikiwa kushinda, basi watabakiza mchezo mmoja dhidi ya Algeria ugenini, na wakifanikiwa kushinda, basi moja kwa moja watatinga hatua ya kufuzu AFCON ya michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF barani Afrika. Nenda neno la comment ka comment kwa kikosi ambacho kimetangazwa kocha mkuu Adel Amrouche. Kwa upande wako unakiona vipi? Nenda neno la comment ka comment. Asante, bye bye.